Kila mwanadamu yeyote anahitaji heshima, na wewe unahitaji heshima. Kama unahitaji heshima, kuna kitu hakiko sawa. Kila mwanadamu ni sawa na inahitaji kuheshimika. Lakini wapo watu wanaodharaulika na wapo watu wanaoheshimika. Nataka nikuambie jambo moja siku ya leo kwamba pamoja na kwamba kila mwanadamu anahitaji kuheshimika, heshima huwa haitolewi kama sadaka. Heshima inatengenezwa. Yapo matendo unayoweza kuyafanya ukadharaulika na yapo matendo unayoweza kuyafanya ukaheshimika. Kuna mambo 10 ambayo ukiyazingatia katika maisha yako unaweza ukaheshimika mahala popote, muda wowote na kwa mtu yeyote. Siku ya leo nataka nikufundishe mambo matatu kati ya hayo 10 na mambo mengine 7 yatakayokuwa yamesalia nitakufundisha siku nyingine kwenye hii channel. Swala la kufanya, subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili kupata uhakika wa kuona kila nitakachokuwa na kuwekea kwenye hii channel. Na mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Let's dive in. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ili uweze kuheshimika kwa kila mtu muda wote na mahala popote, usiwe mtu wa kupatikana patikana kiurahisi kwa mtu yeyote na muda wowote. Don't be too available to everyone for any time. Ushawahi kusikia mtu anakuambia kwamba yule nikimuhitaji muda wote mimi naweza nikampata, na mtu mwingine anakuambia yule mtu si rahisi kumpata, lazima tufate taratibu 1, 2, 3. Kiwango chako cha upatikanaji wako kinaweza aidha kikapandisha hadhi yako ama kikashusha hadhi yako, na haijalishi ni kwa umuhimu gani ulionao. Hata kama una umuhimu kiasi gani, kama wewe ni mtu wa kupatikana patikana ovyo kwa watu muda wote na mahala popote, hadhi yako na heshima yako inapungua. Naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi kati ya udongo, mchanga na madini, ni kitu gani ambacho kinaonekana kina umuhimu sana kwa watu? Obvious ni udongo na mchanga. Lakini ni kitu gani ambacho kinaonekana kinaheshimika sana kwenye akili na fikra za watu? Obvious ni madini. Kwa nini hayapatikani patikani ovyo kwa kila mtu na mahala popote? Na vipi kuhusu hewa, upepo hii tunaopumua, tunaingiza na kutoa, na fedha? Ni kitu gani kati ya hivyo vitu kina faida kubwa sana kwa mwanadamu? Obvious ni hewa tunaoingiza na kutoa kuliko fedha. Lakini ni kitu gani ambacho kinaonekana kinaheshimika sana, ambacho mtu anapiga magoti anamwomba Mungu, akikipata anashukuru? Ni nini? Ni fedha. Kwa nini haipatikani patikani mahala popote muda wote na kwa mtu yeyote? Ndio maana inaheshimika. Kwa hiyo tengeneza utaratibu ambao unaweza kukufanya usiwe ni mtu wa kupatikana patikana kwa kila mtu muda wote na mahala popote. Si kila sehemu ambapo kuna ubwabwa ni lazima na wewe uwepo. Si kila sehemu ambapo umealikwa ni lazima uende. Si kila message ni lazima zijibiwe. Si kila sehemu ambapo kuna mijadala ya watu ni lazima na wewe uwepo. Tengeneza utaratibu ambao unaweza kukupatia heshima ya upatikanaji wako. Lipo kundi la watu ambalo inabidi ulitambue kwamba hili linaweza likanipata kwa muda wote na mahala popote pasipo kutumia nguvu kubwa na utaratibu sana. Na hili ni kundi ambalo you are playing at the same cycle, lile kundi ambalo mnafanya kazi moja, lile kundi ambalo lina karama sawa na wewe, lile kundi ambalo linakutengenezea faida ya moja kwa moja. Kundi lingine la watu ambalo ni nje ya hilo, litengenezee utaratibu wa kuweza kukupata ambao utakutengenezea heshima wewe katika maisha yako wakati wowote na muda wowote. Namba 2, speak less and listen more. Jifunze kuwa na kiasi katika kuzungumza, lakini uwe na kiasi kikubwa sana cha kusikiliza. Na hata neno la Mungu katika Mithali 17 mstari wa 28 linasema, hata mpumbavu akikaa kimya anahesabika kuwa ana hekima. Na ukisoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19, neno linasema kwamba tuwe wepesi wa kusikiliza kuliko kusema. Yule mtu ambaye huwa anaongea ongea tu maneno kwa sababu ana nafasi ya kuongea na ana mdomo wa kuzungumza bila kujali yale maneno yana athari gani kwa watu, huwa ni mtu anadharaulika sana kwa watu. Kabla hujaanza kutoa maneno yako unapokuwa na watu, emfikiria hili neno unaloenda kuitoa lina faida gani kwa watu, linamponya nani, linamfariji nani, linamuumiza nani? Fikiria kabla hujatoa maneno yako. Ndio maana Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuzungumza neno sawa na wengine, lakini neno lao likadharaulika na neno la wengine likaheshimika, wakati ni neno lile lile. Ushakumwona mtu ambaye hazungumzi zungumzi ovyo, anapoinua kinywa chake akiwa anahitaji kuzungumza, watu wote wana pay attention, wanakuwa makini, wanasikiliza, wanakuambia huyu huwa hazungumzi, ngoja tumsikilize, inawezekana ana kitu cha maana anataka kuongea. Na once unapozungumza unaheshimika, na kile ulichokizungumza wanakichukulia kwa uzito, kwa sababu sio rahisi rahisi kusikia hayo maneno ambayo unakuwa unayazungumza. Hiyo ni mbinu ya pili. Na mbinu ya tatu, jifunze kutembelea wito wako na karama yako. Sometimes inawezekana labda watu hawakudharau, lakini wanakuchukulia vile unavyoonekana, wanakuchukulia vile unavyozungumza, wanakuchukulia vile unavyotenda, kwa sababu wewe mwenyewe bado hujawaonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Kuna sehemu ambapo wewe ni jemedari, lakini inaonekana hujajipata bado, unajihisi wewe wa ndani, ila hujawaonyesha watu wengine wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo pamoja na uhodari wako ulionao ndani, pamoja na nguvu kubwa ulizonazo ndani, pamoja na kipaji chako ambacho hakijaonekana kwa watu, unahisi unadharaulika na watu, inaonekana wanakuchukulia poa poa, they take you for granted, kwa sababu hawajui wewe ni mtu wa namna gani. Unakuwa ni kama askari ambaye wanamchukulia poa poa tu kwa sababu hajavaa gwanda. Vaa gwanda ya kile ambacho umeitwa kukifanya mahala popote, muda wowote, na watu watakuchukulia na kukuheshimu sawasawa na vile ulivyo. Hata kama karama yako haitokubalika kwa watu wote, watu wote watakuheshimu kwa sababu lipo kundi la watu ambalo linafata kile kipaji chako. Nitakutolea mfano mmoja. Rais anaweza kuwa hapendi mziki, lakini akawapenda wanamziki kwa sababu lipo kundi la watu ambalo linapenda ule mziki. Na rais anaweza kuwa hapendi mpira kabisa, lakini akalazimika kuwaheshimu wanaocheza mpira kwa sababu tu wapo watu wengi ambao wanapenda wale wanaocheza ule mpira. Kwa hiyo haijalishi ni kina nani ambao wanakuunga mkono na watu gani ambao hawakuungi mkono. Ukishatambulika wewe ni mtu wa namna gani na ukapata kundi ambalo linakuheshimu, hata wale wachache watazungumza na wewe kulingana na vile ulivyo. Haitojalisha wanaokubali wala hawakubali. Hayo ni mambo matatu ambayo ukiyafanya utatengeneza heshima mahala popote, kwa muda wowote na kwa mtu yeyote. Na kwa mambo mengine 7 ambayo yataendelea kukutengenezea heshima, usiache kutizama part 2 ya hii video. Na mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.